Kweli ni kwamba hivyo vitu ambavyo tunavipata baadhi yetu huwa hatuvithamini, katika maana ya unakuwa na unyonge ndani yako.
Mm.
Mimi bwana, yani biashara yangu inanipa mtaji kidogo tu, yani hainifanyi niishi vizuri.
Mm. Mm. Na hilo limekuwa ni tatizo la watu wengi.
Huu mshahara ni mdogo, moyo wako umesawajika, uso wako hauna furaha kwa sababu ya kile unachokipata unaona ni kidogo.
Mm. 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 Mm.
Ukweli ni kidogo, lakini mimi naomba nizungumze na wewe siku ya leo.
Mm.
Hauwezi kupiga hatua katika kitu unachokidharau.
Mm.
Umepewa hicho kuanzia ili uweze kukitumia kubadilisha maisha yako.
Maisha yako.
Na sisi tunasema huwa tunaanza chini, tunapanda kidogo mpaka tunafika juu.
Mm.
Kwa hiyo katika ule uchini tunaokuwa nao, usikose matumaini, kwa sababu ukikosa matumaini, ukikosa imani na hicho ulichokuwa nacho, utashindwa kukifanya vizuri, utashindwa kuwaambia watu.
Mm. Mm.
Kuna watu wanafanya biashara wanashindwa hata kuwaambia majirani zao kwamba nauza kitu fulani, kwa sababu yeye moyoni mwake anaona kile kitu hakina thamani.
Mm.
Chochote kinachokupa fedha, chochote kinachokufanya unapata chakula, chochote kinachokufanya mjini maisha yako yaendelee, hata kama hayajakamilika kwa 100%.
Yanakwenda
Kuna vitu viwili vitatu unafanya, haukosi chakula. Hicho kitu sio cha kukidharau. Cha msingi ni namna gani bora unaweza kukitumia hicho kitu ili kiweze kukutoa hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Ukweli ni kwamba huwezi kukipata unachokitafuta bila kukitumia ulichonacho sasa.
Mm. Shukrani, huwezi kukipata unachokitafuta bila kukitumia ulichokuwa nacho sasa hivi. Na hii ndio motisha yetu siku hii ya leo. Mimi ni Franki Kashonde.
Na Janeth Soka.
Motisha.